Elimu, burudani,
Waiting on this whole time. I blow the brains out of your mind. And I ain't talking about
michezo.
Away, and Aguero can pick his spot here and reaches the
Haya yote na mengineyo tunakukusanyia katika kapu moja. Subscribe Cg Online TV upate elimu na burudani.
Moja kati ya vitu ambavyo nitamani sana kujua, nilikwambia kwamba mwaka huu nitakuletea, nitakuvumbulia, nitakutaarifu, nitakuonesha vitu ambavyo wewe huvijui. Tutakutaarifu kila kitu ambacho wewe hukijui. Maana kuna watu wengi walikuwa hawajui vitu vingi sana. Na nikaona kwenye kipindi cha Explosion Home Base ni kipindi kidogo sana kuzungumzia mambo mengi ambayo yanatokea kila siku.
Of course. Yeah, man.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawajui ni kwamba tuna msanii mrembo kutoka Tabora ambaye yupo kwenye tasnia ya Bongo Movie, anaitwa Naomi. Jina lake ni Naomi la kisanii, lakini Naomi ana jina lake. Naomi yuko hapa na ukitaka exclusive interview hii utaikuta kwenye Cg Online TV. Naomi, karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri tu kuwepo CG.
Okay, kwanza nikutakie heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia mpenzi.
Okay, Naomi, mimi nilikukuta kwenye mara kwanza nilikuona kwenye Akili ya Dhambi.
Yes.
Wengi wanakujua kama Naomi. Jina lako hasa ni nani?
Jina langu halisi Hadija Lugilimba.
Hadija nani? Lugilimba.
Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Sumbawanga.
Du, Naomi sio karuka.
Hapana.
Okay, Naomi, naomba tuzungumze kitu kimoja ambacho kinasambaa kwenye magrupu ya WhatsApp ambacho ndicho nilichokuitia hapa.
Yes.
Okay, kuna msiba ulitokea kwa kina Makala Katembo. Baada ya hapo wewe ni mmoja kati ya mtu mwanafamilia, mwanajamii uliyetokeza hapo. Yaani biti imekata. Kwa hiyo wakati unatokea hapo kuna simu ilipotea.
Yes.
Mitandao ya kijamii hususan magrupu ya wasanii, magrupu ya wadau, magrupu ya watu tofauti kwenye mitandao wanasema wewe ni muhusika uliochukua hiyo simu. Nilivyosikia hizo habari nilishtuka, like what? Naomi anaweza kufanya kitu hicho?
Lazima ushtuke.
Naomi, yeah, Naomi, hebu niambie nini ambacho kilitokea siku ya msiba?
Ya, naweza nikasema kilichotokea mimi kama mimi naikanusha hiyo kauli kama sio kweli. Ya, ni mabifu tu ambayo nilikuwepo nayo mimi na familia yenye ule msiba uliotokea pale.
Ukimaanisha Makala Katembo?
Hapana, sio Makala Katembo.
Okay.
Ule msiba ulikuwa sio wa kina Makala, ni jirani na kina Makala. Ya. Namaanisha ni binti moja anaitwa Halima. Haya, Halima James.
Halima, yeye ni msanii?
Hapana, sio msanii, alikuwa ni rafiki yangu sana tena sana tu.
Okay.
Ya. Ile familia mimi yani ilitokea kuna kipindi niligombana nao, familia nzima mpaka marehemu mama yao.
Mungu amrahamu.
Ni Mungu amrehemu kwa aliko, sikuwa na kinyongo naye ndio maana msibani kaenda. Ulitokea ugomvi wa kisichana tu, tuligombana mimi na ule binti. Sijui unaweza ukaniuliza mligombania nini, nitakujibu pia.
Nitakujibu, nitakuuliza baadaye.
Na okay.
Okay, nataka nijue kwa nini haya yalitokea.
Ndio maana nimekwambia ilitokea hii ni kwa sababu tu ya kutaka kunichafua, kunikomoa, kunidhalilisha.
Okay.
Yeah.
Unajua kwamba habari hizo zinasambaa kwenye mitandao?
Najua.
Naomi, unajisikiaje?
Kiukweli sijisikii vizuri mpaka dakika hii hapa. Ya, yani sina amani, sijisikii vizuri na ndio maana sijaamua kulikalia kimya hilo swala.
Ulijua kama nakuitia hilo?
Nilijua. Yaani nilijua.
Okay, sawa.
Yeah.
Mligombana nini na nini wewe na rafiki yako kama mlikuwa marafiki ambao mlishibana? Ni kwa sababu ya mwanaume, right?
Najat. Yeah, of course.
Okay, nataka kidogo, sio sana, usiingie ndani sana. Nataka tu kidogo. Alikuwa ni wa kwako, alikuwa ni wa kwake.
Alikuwa ni wa kwangu.
Ikawaje?
Alikuwa ni wa kwangu na alikuwa sio bwana. Alikuwa ni mchumba tu kabisa.
Okay.
Yeah. Nikamtambulisha kama yeye rafiki yangu, best yangu. Yaani alikuwa rafiki yangu sana, tumeshibana sana tena sana tu yani. Yaani sikuwa na uwezo wa kumficha lolote linalonihusu mimi.
Nini kikatokea baada ya kumtambulisha?
Alitembea naye.
Ulijuaje?
Niliwakuta live.
Wakiwa wako wakuta akiwa wazi Naomi?
Kiukweli mazingira niliyowakuta sio ya biashara, sio ya story eti mtu na shemeji yake, no, unakataa. Yaani mazingira niliyowakuta nayo ni ya mtu na mwenzie.
Okay, sawa. Ulimkuta akiwa amelala kwenye mapaja, right?
Tena na baadhi ya nguo akiwa hawana.
Naomi, nani alikwambia kama rafiki yako alikuwa humo siku hiyo?
Najati, katika hii dunia huwezi kuchukiwa na watu wote. Atakuchukia mmoja but wawili watakupenda.
Sawa.
Yeye alifanya vile, lakini yupo tena mtu mwingine ambaye ni kwenye grupu letu lile lile la marafiki, tulikuwa watatu. Akatoka akaja kuniambia. Na kweli nilivyoenda nikawakuta.
Ulivyokuta ulifanya nini Naomi?
Yaani nilivyowakuta sikutaka kuchukua action yoyote, niliamua tu kumwambia nimekuachia. Na nilimwachia mpaka dakika hii, yani sipo naye tena. Na hapo ndipo ugomvi ulipoanzia.
Yeah. Kwa nini uliamua kuanzisha ugomvi kama ulimwachia?
Mimi nipo yaani na ugomvi wenyewe sikuanzisha eti ugomvi wa kikirishani. Ugomvi wenyewe nilioanzisha ni wa kukata tu mawasiliano na ule binti, sikutaka hata salamu yake. Ya, na ndio maana mwisho wa siku sijui familia kama familia ilikaa ikafikiria nini, labda iliona nimemuonea sana mtoto wao kufanya vile au la.
Hii ni 88.5 CGFM Radio exclusive interview na Naomi, msanii wa Bongo Movie. Naomi, kuna tetesi zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba aliwahi kuiba simu wiki kadhaa zilizopita kwenye moja kati ya msiba. Kashfa na maneno hayo yalinifikia, niliamua kumwita Naomi kuweza kuzungumza naye.
Kabla hatujafahamu mengine kutokea kwa Naomi, mimi nataka nijue pia familia imechukuliaje. Nilikuwa nazungumzia bi mkubwa nyumbani, reaction yake baada ya taarifa hizi kuwa zinaenea.
Yaani mama yangu mzazi kiukweli ameumia sana, tena sana.
Yeah.
Yaani ameumia yeye kama mzazi aliyenzaa mie Naomi, na amenilea katika makuzi anayoyajua yeye ya mama kumlea mtoto wake.
Unaweza vipi kutembea mtaani na ikiwa hizi habari zinaendelea kuenea hivyo, ile aibu nini, yule si ndio mwizi wa simu yule?
Maana natembea kwa sababu najiamini mimi kama mimi, afu najiamini mimi na nafsi yangu, na baadhi ya watu pia hawawezi kuamini, sio kama watu wataamini dunia nzima au Isevya nzima, Tabora nzima, la hasha.
Yeah.
Wataamini wao kama wao walioamua kunifanyia mchezo huo, wao na akili yao, lakini sio kwa watu wote.
Baadaye simu ilionekana, lakini inasemekana kwamba ulienda chooni ukaiangusha kwenye mlango wa choo.
Ya, ndio ilivyosemekana.
Naomi, ni kweli?
Hapana, sio kweli.
Okay.
Aliyetengeneza story alikuwa yuko vizuri.
Sana.
Yaani alikuwa yuko vizuri sana tu, yani na picha halisi ya jinsi nilivyochezwa mchezo huo nimeipata jana.
Mimi
Okay, tuambie wamekuchezeaje
Yaani hiyo issue ilipangwa na watu wawili, wadada wawili.
ambao wanatoka kwenye hiyo familia?
Manake ambao wanatoka kwenye hiyo familia, right? Mmoja wapo ni mtu ambaye aliposti na mdada mwingine. Ambapo Facebook.
Wameiposti wapi? Imepostiwa Facebook?
Yeah.
Okay, mimi nilikuta WhatsApp.
Oh, basi na Facebook ilipostiwa, lakini mara baada ya kugundulika kama simu muonekana aliingia na akafuta ile posti. Lakini tayari watu washaona hata kama atafuta.
Ashakuharibia jina.
Aishaniharibia, lakini hajaniharibia kivile.
nilikuwa nime screenshot kabisa ile issue.
Hata mimi pia nili screenshot ninayo.
Oh, okay, naomba nione aliandika nini. Naomi akiwa anatuonesha, anataka kutuonesha screenshot ya hiyo. Kuna mtu yeyote aliyekushauri kitu chochote kuhusu hayo ambayo yametokea Naomi?
Yeah, wapo wengi tu walinishauri niende nikamshtaki,
Wamesemaje? Okay.
na nilifanya hivyo pia.
Kwa hiyo sasa hivi nini ambacho kinaendelea?
Sasa hivi kinachoendelea ni kwamba kesi ipo kwenye mikono ya sheria.
Okay, kupitia ukurasa wa anaitwa Halima James. Uzuri wa Halima alichukua pia picha ya Naomi na akaandika, ni bora ungeendelea kukaa kimya, umetuzalilisha sana. Cute naomba Naomi, cute Naomi, umeiba simu mama yangu, alikukosea nini? Nafanya hivi ila kwa uchungu na maumivu moyoni. Uone aibu, kama msiba ungekuwa wako ungejisikiaje? Ni bora wote wajue nimeumia sana jamani, kwa nini unatufanyia hivi jamani? Kwa nafasi moja ya mwisho Naomi, unataka uambie nini wanatabora kwa yote yaliyotokea?
Yaani nachotaka kuambia wanatabora kwa wote waliotokea ni kwamba wasiamini kilichotokea, sio cha ukweli.
Pana nyani akupigie ngoma gani?
Kiukweli aya, wewe unahisi mimi nitaomba taarabu?
Sio ya taarabu lakini. Manake akili zako leo sizo.
Ah. Hey, kwani lazima iwe hip hop?
Sio lazima kwa niaba yako.
Basi naomba kipepeo tu angalau kinipepea wakati naondoka ondoka.
Aya, naomba kipepeo cha Mbosso kwa niaba ya Naomi, RDJ Mayunga Rukungu. Interview hii ya Naomi kama ambao ulikosa kuisikia kwa nguvu zaidi, unaweza kutembelea YouTube channel yetu, andika CG Online TV. Potezee.
Wapambe viburushuti, wape chai kwenye jagi yetu tamu biskuti, wasitie mchanga.